Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Yes, wanavumbua TV. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunaleta habari zilizokamilika na kuwa na uwazi. Wanasema ni ukweli na uwazi. Leo tunaleta habari ambazo zinafurahisha. Mtangazaji yoyote lazima awe na vionjo ili labda msikilizaji uweze kufurahi na lazima uvutiwe kusikiliza sauti ya mtangazaji. Kwa nikisema huu ni ukweli na uwazi ni wimbo ambao uliimbwa na Juma Nature enzi hizo. Kwa ni msanii wetu wa Tanzania, lazima tujisifie. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na hii ndio Vumbua TV na mimi ndo Fabidigo katika Vumbua TV. Habari inayotendi mtandaoni na kuongelewa kwenye vijiwe ni habari inayohusiana na msemaji wa Simba na Yanga ambaye Ally Kamwe na ni msemaji wa Yanga na Ahmed Ally ni msemaji wa Yanga. Hawajatoka tumbo moja wote, lakini baba zao wanaitwa Ali Ali. Ni watu ambao wamekamilika katika idara ya usemaji, maana wamesomea uandishi wa habari na upresenter pia. Ni watu ambao tunaamini kwamba timu zetu za Simba na Yanga hazitakuwa kama zamani, yani kwamba wanajua sheria za utangazaji na jinsi ya kutoa habari. Ukiwa ni meneja wa vyombo vya habari au chombo cha habari chochote, lazima uwe unafuata protocol au sheria zile ambazo zinatakiwa kutoa habari. Nimeona kitu fulani ambacho kinapendeza katika upande wa hizo timu mbili, jinsi ya utoaji wa habari. Nikianza na Ahmed Ally wa Simba ambaye sasa amekuza mtandao wa Simba, Apple ya Simba ambayo sasa hivi inafuatiliwa na watu wengi. Instagram ya Simba sasa hivi ina followers milioni 4.5, milioni 4 na laki tano, ambao Yanga kwenye Instagram yao wana followers milioni 2.2, yani milioni 2 na laki mbili. Hawajaifikia hata nusu ya Simba. Sasa tukiangalia hivyo kwamba je, ni jinsi gani ambayo tunasema timu inafuatiliwa au inafutafutwa, ni kwa sababu ya hiyo kuangalia mitandao jinsi inavyofuatiliwa. Lakini pia tunachokileta hapa ni kwamba utofauti wa Ahmed Ally na Ally Kamwe. Ahmed Ally ni anaweza kujitetea pale timu inapofungwa na pale ambapo timu imeshinda. Sauti yake inakuwa ni ile ile, japo pale anapofungwa anakuwa anaanzisha vioja vile ambavyo vinakuwa kama vya utani, misemo misemo. Kwa mfano, ameloa wana Simba. Hayo ni maneno aliyoanzisha yeye. Ally Kamwe wa Yanga ni msemaji ambaye anaenjoy pale timu inaposhinda, lakini ni msemaji ambaye anakuwa na hasira pale unapomhoji Yanga ikiwa imefanya vibaya. Ni kuwa anakuwa na hasira afu ni mwepesi wa kutoa maneno ya kashfa ya matusi. Hii ni tunasema ni uka ya mtu au tabia ya mtu, sio kwamba Yanga ndo mbovu au Simba ndo mbovu. Hizi ni sifa za watu binafsi. Unaweza ukasoma pia, lakini ukatoka nje ya usomaji wako. Elimu sikusaidie. Kwa lengo la kuleta hii habari ni utofauti kati ya Ahmed Ally na Ally Kamwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia tu baadaye tutakuletea habari inayohusiana na hao waandishi wa habari, wapi walipitia, wapi wamefikia na wapi wanaendelea. Asante sana.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.